Kizaazaa kimeshuhudiwa leo katika bunge la kaunti ya Nairobi baada ya spika anayekumbwa na utata Beatrice Elachi kurejea baada ya kutimuliwa mwaka mmoja uliopita. Zogo lilishuhudiwa kwenye ukumbi huo uliogeuka kuwa balaa, huku maafisa wa usalama wakishika doria. Elphas Lagat alishuhudia yaliyojiri hii leo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni taswira ya vurumai na rabsha, mvutano mkali ulipoibuka mwendo wa saa 6:30 katika ofisi ya spika wa kaunti ya Nairobi. Nje ya ofisi mtafaruku, wengine wakitoroka kwa dirisha, na hapa ndani ya ofisi viti, meza, tarakilishi na hata stakabadhi zikisambaratishwa punde tu baada ya Abdi Guyo pamoja na wawakilishi wadi wanaounga mkono kung'atuliwa kwa Beatrice Elachi kwa mara nyingine tena kumfumania Elachi akiwa ofisini.
Kwani huyu kijana mmoja amekuwa sasa ndio kijana barubaru Nairobi hii, anatuvuruga hivi na hawezi guzwa, maana yeye ni kijana barubaru, yualipa kila mtu hela.
Elachi ambaye anarejea baada ya kisa sawia na hiki mwaka jana alipotimuliwa ofisini, alijiandaa hii leo na kuelekea moja kwa moja hadi ukumbi wa bunge la kaunti kwa kikao na wawakilishi wadi wanaomuunga mkono kwa mara ya kwanza mwaka huu.
Sisi hapa tumekuja tulete ile sanity, uongozi irudi Nairobi, hivyo tu, hivyo tu. Na tunataka kumwomba tafadhali, hata Mheshimiwa Rais uheshimu sheria, heshimu sheria ya kotini. Koti ikisema Madam Speaker arudi, arudi.
Baadhi ya wawakilishi wakishutumu kwa makali mzozo huu.
We can't be purporting to be making laws in Nairobi and then we are the ones who are breaking the very laws, in fact the fundamental law of this country, the Constitution.
Japo kuna ripoti za Abdi Guyo kutimuliwa kama kiongozi wa wengi kwenye bunge la Nairobi na Elachi kurejea wadhifa wake, msuko msuko ungali wazi katika himaya hii ya gavana Mike Sonko. Uhasama uliopo kati ya vikundi viwili vya Beatrice Elachi na Abdi Guyo unaendelea kudhihirika wazi, suala ambalo linaendelea kutatiza operesheni katika bunge la kaunti ya Nairobi. Elphas Lagat, Citizen TV, Nairobi.